Siku 7 baada ya Wakenya kuelekea debeni kumchagua rais wa tano wa taifa na wito wa amani ukitolewa na viongozi mbalimbali. Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC kupitia mwenyekiti Samuel Kobia ikiwasihi Wakenya kudumisha amani na utulivu kwa sababu Kenya ni ya kila Mkenya.
We are all one in one nation called Kenya. We all are brothers and sisters, and Kenya needs us to remain so, no matter our political inclination.
Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Samuel Kobia aliwataka waniaji kukubali matokeo bila kuzua vurugu baina yao na kuwasihi wafuasi wao.
Let us all be magnanimous and appreciate the pain we all feel when we lose. Let us not insult each other or gloat unnecessarily over the others.
Aidha, alimtaka atakayetangazwa kama rais mteule kuhakikisha amedumisha amani baina ya watakaoshinda na watakaoshindwa ili kuulinda mustakabali wa nchi ya Kenya.
We also like to call on the winner to be magnanimous and reach across the divide to make peace and forge a way forward. We ask for the run-up to be dignified and be treated with decorum.
Tume ya Uwiano na Maridhiano nchini imekuwa ikiendeleza kampeni bila tatizo, kuwasihi Wakenya kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu.
We must also recognize that Kenya achieved elections bila noma, which was our rallying call over the last year. It is through the efforts of many local and international partners that this was possible together with the people of Kenya. Following the same pace, we must now accept a presidential election results bila noma, just as we have seen multiple results being accepted and various leaders conceding defeat. It is this kind of acceptance that we need moving forward. Indeed, we commend every leader who has peacefully accepted defeat, as well as those who are seeking legal redress peacefully. We urge all of us to keep the peace and to remember that just as each vote counts, so that does each one's contribution count to keeping peace.
Cynthia Chalo, Undugu TV.